Kurun for President Republic of Kenya, na hiyo tuko sure kama vijana, na tunapea yeye advice kama hiyo, aende run for presidency wa Kenya hapa. Hatutaki yeye tena hapa kwa hii kiti ndogo ya Senate. Tunasema that's why tunasema Sifuna, Mheshimiwa Sifuna umetosha. Memba Bunge la Wananchi, mimi ndio cabinet secretary wa Energy, Bunge la Wananchi. Sasa nataka kuongea kuhusu kiongozi wangu, kiongozi bora, kiongozi mwenye ako na power ya kusongeza mavijana mbele na ya kusongeza wananchi pia mbele. Naona Mheshimiwa Sifuna, kazi yenye unafanya ni kazi mzuri, na usichoke, usichoke kwa saa hii. Saa hii hakuna kuchoka, tutasongeza hii nchi songe mbele na tutafanya kazi tukiwa pamoja, because kuna watu, kuna crowd yenye wako nyuma yako. Tukiangalia Babu Owino, tukiangalia Orengo na tukiangalia hao wote yenye tuko nayo kwa hii team, tusonge mbele pamoja, tufanye hii kazi because hii kazi Raila Amolo Odinga super power man alituachia. Nikiangalia wengine wakipinga Sifuna hapa ati nashangaa sana, nashangaa sana. Mtu yenye anasimama kwa media akipinga Mheshimiwa Sifuna ni mtu yenye hana akili na hana agenda na hana pali ya kuenda. That's why tunasema sisi kama Sifuna tunasema tutasukuma hii kitu iende mbele. Tunaenda Mombasa, tunaomba sana serikali, leteni tear gas, hata kama mtaleta ndoo moja leteni mupige hapo ili. Lakini tunasema kitu ingine yenye nasema hatutatingika hata kidogo. Tutaendelea na mkutano yetu Mombasa mpaka tumalize. Ndio ujue spirit ya Raila Amolo Odinga super power man ako kwa Sifuna na Babu Owino. Hii serikali hata ameanza kutuangalia sana. Nasikia mwingine akitafutwa hapa kwa sababu kutaja maneno ingine mbaya kidogo. Tunasema hatutanyamazishwa na tutarudi nyuma kama sisi kama team Sifuna tutarudi nyuma, because nikiangalia Oburu, acha Sifuna kazi afanye kazi yake, because tukiangalia tukiremember vizuri chenye Raila Amolo Odinga alituambia huko Siaya ati Oburu, wewe sio kiongozi, wewe sio kiongozi yenye anaweza linda hii nchi, na wewe sio mtu yenye anaweza wachiwa hii party ikuwe party yenye inaweza songa mbele. That's why tunasema this time round tunasema one term, na hakuna pale yenye serikali itatupeleka sisi kama watu wa Sifuna, sisi kama Sifuna. Na wewe Sifuna, wewe ndio baba, wewe ndio baba yenye amebaki. Tunasikia wengine wakisema ati Uhuru Muigai Kenyatta ati ana fund Sifuna. We serikali, achana na President Uhuru Muigai Kenyatta, apumzike, apumzike. Yeye saa hii mambo yake ni kupumzika because alisha retire, hakuna mtu yenye anafund. Sifuna tuko nyuma yake, tutapiga hii mambo hii vizuri, kuwe vizuri. That's why tunaambia wananchi tukae gangari, tukae gangari, tusiogope. Hii si serikali ya kuogopa. Serikali ya William Samoei Ruto si ya kuogopa hata kidogo, na tukikuwa ati tunaogopa tutanyanyaswa kama wananchi. That's why hii spirit Raila ameachilia ianguke kwa Sifuna, Mheshimiwa Sifuna na Babu Owino, ili hii nchi isonge mbele. Nikitaka kuongea kitu ingine next ya hapa senator hii ya 2027 yenye anataka kusoma huyu Jalango. Jalango tunasema wewe huwezi shinda Sifuna. Huwezi. Huwezi hata ufanye nini. Sifuna akisimama senator hapa, tukiagree kama vijana arudi senator, Anaweza kushi hata hizi campaign, tunaweza enda kwa ballot tunamtikia tu, tukienda tu. That's why tunasema kuja polepole pole. Wewe tumejua wewe ni project wa William Samoei Ruto, na since uingie wewe ni comedy, wewe ni comedian. Hakuna siku yenye utaongoza hii Nairobi mzima. Rudi tu pahali yenye Raila Amolo Odinga alikusaidia ukapata, rudi tu hapo ufanyie wananchi wa hapo kazi kwanza, because tukiangalia kuna kazi yenye bado ushafanya ni kuenda tu na William Samoei Ruto, kufuata tu Ruto hivi ndio umejua. Jalango, kuwa mpole kwanza, wacha upangwe, wacha wananchi wakuambie direction. Kuja kwa Sifuna huku, ongea na Sifuna, tukue timu moja, tusongeze hii Kenya mbele ili tupange maneno ya 2027 ikuwe mzuri na majaliwa ya Mungu. Tumejua for 2027 Sifuna anaenda ku run for President Republic of Kenya, na hiyo tuko sure kama vijana, na tunapea yeye advice kama hiyo, aende run for presidency wa Kenya hapa. Hatutaki yeye tena hapa kwa hii kiti ndogo ya Senate. Tunasema that's why tunasema Sifuna, Mheshimiwa Sifuna, umetosha, umetosha. Watu wasikushtue wewe ni kijana, wewe si kijana. Hata tunakumbuka vizuri, kijana akitosha, si anaendanga naoa, si mama yake anamwambianga we kijana yangu, wewe enda uoe na ujenge nyumba yako. That's why tumeanza kujenga nyumba yetu mapema, ili ikifika for 2027 tuone pahali yenye tunaweza enda kama team ya Sifuna. Na nakumbuka vizuri Honorable William, hao Wajaluo wenye wanakudanganya watakupigia kura kweli? Because I know me as a Luo, Jaluo atakupigia kura? Yes, wapee tu maneno ya deputy, lakini kura upati, my friend, upati kura. Kwa sababu mbona nasema hivyo? Mimi mwenyewe nimejijua kama Luo, siwezi enda kwa ballot na napigia William Samoei Ruto kura, siwezi. Bila Raila siwezi. That's why nawaambia, nawapea wananchi advice mzuri. 2027 angalia hii kitu vizuri, enda kwa ballot. Ukikosa picha ya Babu Owino na Sifuna na picha yenye wamebandika tu kama Raila, achana na mambo ya kupiga kura. Hiyo ni kura yenye imeharibika, achana nayo, because tunakumbuka vizuri William Samoei Ruto ulitudanganya hapa maneno ya barabara, umetimiza. Juzi ukaongea maneno ingine hapa ati utatengeneza expressway ya kuenda Busia na ya kulink hadi ikienda Kisumu. Hatujaona hizo maneno. Sasa chenye sielewi, unatufanyia kazi gani yenye ukirudi 2027 utatuambia hii nilifanya, hii nikafanya, hii nikafanya? Siaya County, straight away to Siaya. Siaya County, mtu yenye na support kukuwa governor, na support mtu yenye anaitwa Mheshimiwa Nicholas Odero Gumbo. Mheshimiwa, wewe ndio mtu wetu na wewe ndio mheshimiwa bora. Nakumbuka vizuri ukiwa MP, mimi mwenyewe sina wazazi, ulitusaidia hadi ukatushonea uniform ya kuenda shule. Hiyo wakati yenye ulikuwa kama unakuja shule, mambo za education ulikuwa kama unaangalia vizuri, ukatengeneza shule zingine huko, tunaona Rarieda, ukatengeneza St. Lazarus kama unakumbuka vizuri mheshimiwa. Hiyo ni kazi yenye tunataka hata 2027 ukikuja kama governor Republic no, of Siaya County ukuje utufanyie mheshimiwa. Mimi nakusihi na kutakia kila laheri, lakini chenye nakuambia rudi kwa one term, pande hii ingine ndio kura utapata mheshimiwa, na mimi niko na wewe, nitakusupport milele na milele mpaka upate kura yako ya 2027. Asante.